وآله وصحبه إلى يوم لقاء الله وبعد. فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Ndugu tuliohudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rijalan wa nisaa, shuyukhan wa shubana, tukiongozwa na kiongozi wetu wa kiroho mzee wetu Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Ibn Zubair bin Ali wa Mbwana, pamoja na kruu yake yote kwa ujumla ya baraza la ulama, naibu kadhi wa Tanzania ambaye pia ndi huyo mjumbe wa baraza la ulama, mwenyeji wetu imamu wa msikiti wa Manyema na mjumbe wa baraza la ulama, mzee wetu aliyeshika wadhifa mbalimbali katika taifa hili la Tanzania, Mzee Abdurrahman Kinana, mlezi wa kiroho wa tariqa Shadhili Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Hussein Ashadhili, katibu mkuu wa baraza, kipekee baba yangu ambaye ni mshauri wa mufti Khalifatul Qadiria Sheikh Salim Ibn Saleh Londa. Muridhie niishie hapa, nisimalize dakika kwa kutaja watu. Kila mmoja anatambuliwa kama alivyotutambua mzee wetu Sheikh Jongo kwa kutualika. Nimenongonezwa nimwangalie mzee wangu, mwalimu wangu, babu yangu Sheikh Hamid Masudi khatibu wa Jongo kwenye bana, chini yake kuna maneno, niguse pale. Bila ya hekima na akili timamu usitangaze dini. Bila ya shaka waliangalia maisha ya mwanadamu. Mwanadamu huwa anaishi kwa kimoja ama viwili ama vitatu katika misingi ya maisha yake. Kuna watu wanaishi kwa mujibu wa nafsi na kuna watu wanaishi kwa mujibu wa akili, lakini kuna watu wanaishi kwa mujibu wa elimu na kuna watu wanaishi kwa mujibu wa elimu na akili. Je, tuishi kwa akili tu? Tuishi kwa kuendekeza nafsi? Tuishi kwa elimu ama elimu na akili? Ukichukua maneno yale bila ya hekima na akili, usilinganie dini. Kwa nini hekima?
Kwa sababu msingi aliyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu anatakiwa apambane aishi kwa vitu viwili, elimu na akili. Ikitumika akili peke yake shida, ikitumika elimu peke yake shida. Maafa yanayojitokeza sasa katika ulimwengu wa taaluma ni kwa sababu watu waliamini elimu tu inatosha. Kwa kufikiria kwamba elimu peke yake inatosha, wakatoka na msamiati, dini ni ya Mungu, tutasema kweli wakati wowote bila ya kuangalia wakati gani na nini kinazalika. Lakini ikiwa elimu inaambatana na akili, ni hakika patazaliwa kitu kinachoitwa hekima. Hekima ni mavuno ya elimu na akili. Mchujo huu kupitia combination ya elimu na akili ni lazima itazaa hekima, busara. Chukua 179 Al-A'raf, tuanze pale. Chukua elimu alafu safirisha akili kupitia elimu. Allah Rabbul Izzati wal Jalali anatoa taarifa, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Nini tatizo? Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Jangusho la aya, ulaika humul ghafiluna. Wallahi, kwa hakika tumewaandalia na tutawarundika katika moto makundi kwa makundi ya majini na wanadamu pia. Tutakwenda kuwarundika na tumeandaa kwa ajili yao. Sababu nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini hawazindukani na haki kwa nyoyo zao, hawasafirishi na kukunjua nyoyo zao katika kuona ukweli na usahihi, kwa sababu alisoma akajua aya akabaki na elimu yake, hakuiruhusu sasa na nafasi nyingine itanuke. Huwa tunatoa mfano mara nyingi, zama hizi ni zama za Mtume Muhammad, naye ndiye mtume wa mwisho, na Qur'ani ikamsifu yeye ndiye ukombozi wa maisha ya mwanadamu, dunia yake na akhira yake. Lakini pamoja na daraja zote, bado Qur'ani ilikuwa inamtaka arudi kwa waliomtangulia kwenye kazi ya da'wa. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, kuonesha itakavyokuwa lazima urudi nyuma kwa waliokutangulia. Ukikosa busara, ukisoma umesoma, hujali mashehe waliotangulia, hujali wazee waliokutangulia, unajua irabu, unajua fiqhi na unajua balagha. Lakini Mtume Muhammad alipewa busara hii, kafanye kazi ya dawa, lakini kuna watu natakiwa uwarejee, uwasome, uwarejee, uwaige, wapi walipatia, wapi walifaulu. Nao ni wale mitume waliotangulia. Mwalimu wa leo, msomi wa leo, unaiga vipi kwa mashehe waliokutangulia? Unasoma nini kwa walimu waliokutangulia? Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun, macho wanayo lakini ni macho vitobo kama ya nazi, matatu na yote hayaoni. Wana macho lakini hawayaoni mazuri, wana macho hawaioni haki. Walahum adhanu la yasmauna biha, masikio si kama hawana masikio, wanayo lakini hawasikii. Allah akafichua kitu, watu sampuli hii Ulaika kal an'ami, watu hao maisha yao hayana tofauti na wanyama. Allah sasa anataka tutoke katika maisha tunayoishi, tuutoke umbuzi mbuzi, tuuache unguruwe nguruwe, tuuache ungedere ngedere, unyama unyama. Zitumike akili katika kuishi kiasi baba ajulikane, mama ajulikane, mtu mzima ajulikane, shekhe ajulikane, mwalimu ajulikane, kwa lugha za leo wastadhi. Ilipofika wakati kwamba kila mtu kapewa jina la shekhe, anaamini kuwa mimi ni shekhe kweli, na pengine dalili ya kuwa shekhe hana. Si kwamba shekhe tu, hata dalili. Hizi alqabu mansibi zinatuvuruga na kutuharibia jamii. Inafika wakati mtu anasema chochote, anafanya chochote mbele ya wakati wowote, kumbe yapo ya kusema na yapo ya kunyamaza. Uangalie impact baada ya kutupa jiwe lako linakwenda kuua nini. 125 An-Nahli ituongezee hapa. 125 An-Nahli, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Na ndivyo alivyoishi Mtume Muhammad. Kuna wakati wa kusema maneno kwa nguvu. Mtume ukimsoma alikuwa anabadilika sura, hakuwa na mfumo mmoja wa kusema kuonesha busara zinahitajika. Hata kwenye mpira, kocha mwenye mfumo mmoja mara moja watu wanamuona na anafungika. Lazima uwe unabadilika badilika. Na kusema kunahitaji busara. Hapa nasemaje, pale nasemaje, hili lililoko mbele sasa nalisema kwa namna gani? Kuna wakati unatakiwa useme, basi mpaka sisimizi anajua membari leo kasimama kidume. Isiyo kila manetu Allah amesema, Allah. Mengine hayo yanamfanya mtu analala. Ni hekima. Hatuna maana kwamba ngumi siyo hekima. Kuna wakati ngumi nayo inageuka kuwa ndiyo hekima. Kuna wakati makofi ndiyo hekima. Kuna wakati kunyamaza ndiyo hekima. Kuna wakati kulia ndiyo hekima. Kuna wakati kucheka pasina kusema ndiyo hekima. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ita watu, lingania watu katika dini ya Mola wako bilhikma, kwa busara na mpangilio ulio bora, wal mau'izati alhasana, na mawaidha ambayo yatakwenda kugusa mazuri, yatakwenda kugusa akili za watu, yatakwenda kugusa nyoyo za watu. Mabwana, logo ile bila ya hekima na akili usitangaze dini. Nimwambie mzee wangu, mzee Abdurrahman Kinana, logo iliyotumika pale, katibu ametumia dini. Lakini kusema kwa kweli, mpaka kwenye siasa busara zikikosekana nchi inachafuka. Hekima ni msingi, na ndio maana niliwahi kusema mara moja, utamu wa uzee ni kufikia kuona watu wanayao wanakukimbilia. Ukiona mwaka umekwisha, Sheikh Jongo, na uzee huu hakuna aliyekuja kutaka hekima, mzee wewe shida. Mtaani kwako watu wanakuja kufata busara kwa ile lulu uliyokuwa nayo mfalme. Wewe ni mzee, watu wakikwama wakimbilie kwa mzee. Vijana wa leo, wasomi wa leo hawana mzee, hawana kijana, tandika funua. Ndio mashehe wa leo wanaamini kuropoka na kutukana wanawachuoni waliotangulia ndiyo kuonesha dini ya kweli. Wataalamu wanasema luhumul ulamai masmuma, luhumul ulamai masmuma, nyama za wanawavyuoni zimekorogewa sumu, ukila utakufa. Na wasomi wa leo ambao kazi yao kutukana wanawavyuoni, unawaona kila siku wanashuka, hawajui sana stadrijuhum min haythu la ya'lamun. Baraka yetu talabatul ilmi sisi, kufaulu kwetu sisi talabatul ilmi ni kuwashika wanawavyuoni waliotangulia. Vipi tunaishi nao?
Tukiwashika wale tutatoboa, lakini kupitia media na wanasiasa. Hebu watangulie kusoma waliotangulia kwenye siasa. Si kwamba kwa uhuru wa vyama vingi unasema chochote, unatukana yoyote. Watu nao wana akili, minfika yadhharu mafika. Bila ya hekima na akili timamu, acha kutangaza dini, kasukume mkokoteni. Hatuwezi kuishi kwa kutukana wazee wetu na wanawavyuoni. Nini faida ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Elimu gani inayokufanya usiheshimu wanawavyuoni? Kweli, kwa mfano linafridhi, huyo shekhe uliyemsoma wewe umeona kateleza, unaamini shekhe huyo ni malaika? Mwenyezi Mungu alipofungua mlango wa toba aliwaita nani? Ya ayuhalladhina amanu tubu ila Allahi. Wanaotakiwa kutubu ni waumini. Hakuna lugha ya kumwambia huyo shekhe zaidi ya kumtukana, waliharibu dini, walifanya hivi. Mabwana, tupo katika wakati mgumu sana. Nimpongeze babu yangu shekhe wangu Sheikh Hamid Masudi khatibu wa Jongo kwa maudhui ile aliyotuletea sisi talabatul ilmi ambao tunadanganyika kwa media na kujiamini kwamba sisi tayari tushakuwa mashehe. Tunajiamini wakati mwingine kwa kuitwa mashehe, na wakati mwingine usanii wa mjini wa kubusiana busiana mikono, unaamini kumbe na mimi shehe kweli. Hii ni tatizo. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan surat al-asadi. Haya majina ya vyeo wakati mwingine haya, ikiwa aliyepewa sie, hakuna tofauti na paka anayejaribu kukoroma ili na yeye aonekane simba, kumbe bado ndushu tu. Membari zisitudanganye, tukiri nafasi zetu kwamba sisi ni talabatul ilmi na tuna watu wako nyuma yetu, ndio reference ya maisha yetu. Tukikwama tutakimbilia kwao. Member inanitaka nikae, member inanihimiza nikae ili twende na wakati. Niwaambie vijana wenzangu, wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in tuftimuhu yanfatim. Wakati mwingine usiendekeze nafsi yako ukaona kila lililokuwa karibu na kinywa chako la kusema litaleta athari gani kwenye jamii. Ndiyo kipimo kikubwa. Wakati mwingine kunyamaza ndio maana wanasheria wana kanuni na kwenda kukaa nayo. Taakhirul bayani ila waqti alhajati jaizu, lakini wakageuza taakhirul bayani an waqti alhajati la yajuzu. Kona mbili hizi wamezitoa wanasheria, ni moja ya busara. Kuchelewesha ufafanuzi, kuchelewesha elimu mpaka muda ambao itahitajika. Kwa mfano, unasomesha watoto wadogo, unataka kuwasomesha masala ya kimume na mke, ukasema haya tunaruka, linafaa, ukasubiri muda husika. Lakini kuchelewesha elimu, kuchelewesha ufafanuzi, ukautoa katika muda unaohitajika, haifai. Panapohitajika kusema ndiyo pasemwe, pasipohitajika kusemwa tukae kimya, ili kunusuru watu. Kuna watu wanaamini kila kinachofanywa na Muislamu ndio Uislamu. Kuna watu wanaamini hilo, kila kinachofanywa na Muislamu ndio Uislamu. Na ndio maana mara nyingine tunawaambia hata ndugu zetu wapiga madufu, kuna baadhi ya vitu punguzeni kidogo, wataamini Mtume ndo kaleta hayo. Kuna vitu vinafanywa, lakini hapa si muda wake, si mahala pake. Tunawaambia wapunguze kidogo. Leo dufu limevamiwa, Mheshimiwa Mufti, kuna magita, kuna goma la belbati, kuna kisahani cha rengwe, vitu kadhaa vinaingia. Unatukanwa Uislamu, anatukanwa Bwana Mtume Muhammad. Hili hatuwezi kulichelewesha, Mheshimiwa Mufti. Watu waambiwe tu hivi sivyo, hata kama litatumika jina la madrasa, bila ya hekima na akili usitangaze dini. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad.
Bwana, kama tulivyomsikia shekhe wetu Shekhe Mziwanda, hakuna kuleta taaliki, kila mtu ameisikia. MC kazi yake.